Ukiona una hali ya kusitasita na kuona labda kuna mahali naweza kwenda kufanyiwa maombi, ujue kuna kauchanga ndani yako, kuna mahali haujamjua Mungu sawa sawa. Sikia nikwambie, Mungu anayefanya kazi ndani ya Efatha ni bonge la Mungu wewe. Ni bonge la Mungu, ni Mungu mkubwa. Haleluya! Ndio maana kuna mtu akasema Mungu wetu ni mkubwa,
Mkubwa sana,
mkubwa sana.
mkubwa sana.
Shida yako Mungu umemweka kwenye kakisosi, umemfananisha na kadubwasha kadogo kadogo. Lakini nataka nikwambie, huyo huyo ambaye haumuoni, kuna watu tunamuona. Tunamuona usiku, tunamuona mchana, tunamuona wakati wa raha, katika machozi tunamuona, tunamuona kwenye magonjwa, tunamuona kwenye kupungukiwa, tunamuona Jumatatu, tunamuona Jumanne, tunamuona Jumatano, tunamuona Alhamisi, Ijumaa tunamuona, Jumamosi wakati wa weekend tunamuona, na Jumapili tunamuona. Haleluya! Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Kwa hiyo wewe unatakiwa uelewe huyo Mungu ni Mungu wa aina gani. Chukua muda wa kumfahamu vizuri. Haleluya, haleluya. Usipoweza kumuona Mungu ndani ya Efatha, hakuna mahali utamuona, maana huku yuko Mungu wa kweli na anatenda kweli kweli. Kwa hiyo ukidanganyika akakwambia kuna mahali twende, ninakupa muda mchache, hata huko hautamuona. Haleluya! Kuna mahali utakapokimbilia hautamuona. Bwana asifiwe. Ametusisitiza mstari wa 14 anasema, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Ziko elimu tunakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii, ziko elimu tunakutana nazo kwenye vyombo vya habari, ziko elimu tunakutana nazo kwa marafiki zetu na majirani zetu. Ziko elimu ambazo elimu hizo kuna wengine leo hawamuoni Mungu tena kwa sababu walitega sikio. Nataka nikukumbushe kitu. Usifungue sikio lako kwa kila elimu. Usitege sikio lako kwa kila elimu. Nasema hivi, usitege sikio lako kwa kila elimu. Hapo mbele anasisitiza, anasema na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu. Nataka nikwambie kuna kitu kinaweza kikaja kama kizuri, lakini ndani yake kina hila ya mtu. Unajua kwa sababu gani? Sio kinacholiwa kinakufaa kula wewe. Sio kila fundisho limeandaliwa kwa ajili yako. Ndio maana Mungu akakuchagua akakuweka hapo. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe mizizi yako inakaa sawa sawa. Nini maana ya mizizi? Mizizi ndio huwa inafuata chakula chini. Kwa hiyo ukikaa vizuri ndani ya Efatha, kwa huyu Bwana tunayemtumikia, mizizi itakupeleka mahali chakula kilipo, hautapungukiwa. Haleluya, Bwana asifiwe.